Usifanye kitu chochote kwa hofu, kwa sababu unapokifanya kwa hofu hakiwezi kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu hofu maana yake ni kushindwa. Kwa hiyo unajitabiria kushindwa kabla utimilifu wa hicho kitu. Jifunze kwa mnyama mdogo sana ambaye ni simba. Ni mdogo kuliko hata tembo, lakini kinachofanya simba awe mfalme wa pori ni vile ambavyo ana ujasiri, hashindwagi na kitu. Kwa unajikuta anafaulu katika kila anachokifanya. Sasa na wewe unaye simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo, usifanye chochote kwa hofu. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa.